Ugenini.
Wamepambana vijana, tumeona wamejitahidi, na hii ni mabadiliko ambayo tunaona kwamba kweli Simba wanakwenda vizuri, kwa sababu mwanzo Simba walikuwa wanajitafuta na kocha alikuwa wamwamini, lakini tunaona kwamba wachezaji wamecheza vizuri, wamejituma kwa kweli. Hili ni jambo jema na wanaongoza grupu
Kwa hiyo hii ni mpaka fainali.
hii, naona ni mpaka fainali. Kwa mwendo huo wanaoenda, walikuwa wanajitafuta, sasa wamejipata. Hongera sana wana Simba, asante sana.
Bwana, shukrani sana bwana. Kuna mwana Simba anakuja huku na shangwe na kigelegele.
Tumetoka mbali sana, tumemfuata Mwarabu. Tumetoka mbali sana, tumemfuata Mwarabu. Bwana vipi?
Walikuwa wanauliza Simba ashawahi kushinda wapi kwa Mwarabu?
Bwana wewe, wanasema hao kama wao, lakini sisi tunakimbiza mwanzo mwisho. Mwarabu yeye nani? Mwarabu anashindaje kwa Simba? Hapa anatujua Simba kwamba sisi tunafanya mambo.
Bwana.
Umeona mpira uliopigwa pale?
Wanasema huyu kaisha bwana.
Nani tena?
Mwarabu huyu kaisha.
Umeona Simba anavyofanya pale kwa Mwarabu? Live tunatoka na pointi 3 muhimu live, Pointi 6 tunazichukua kwake.
Lakini bila chenga. Bila chenga.
Tuna nini tena? Huyu mpinzani wetu yani sasa hivi tunaongoza kundi.
Mnaongoza Mpanzu mnaye na mnatamba naye.
Tunaongoza kundi. Uhakika anavyofanya, mama anaruka mpaka basi anatufurahisha, anatuumiza, anafanya matukio.
Mnafanyaje?
Mwanangu.
Bwana, mmewafunga watu midomo.
Bwana haongei tena. Wao wana michezo 4, pointi 4. Kudadadeke tumemaliza utata. Hiyo tumeshenyeta.
Alama 9.
Alama 9. Yaani tunaenda pazuri. Tunashukuru, tunaomba tu dua mechi zinazoendelea Mungu atujalie tuzidi kusonga mbele. Hayo ni maneno yake, lakini kwa sisi wana Simba bwana, sisi tuna matumaini sana, maana kikosi chetu sasa kishaanza kuimarika. Yaani uhakika tunao. Kwa hiyo tunakula bata sasa hivi, tunaona hadi vitabu vinatoka. Wewe bwana alikuwa mtoto mdogo anamwezaje Muhammad Ali? Yule mtoto mdogo tu yake ni nepi. Sisi tunashenyeta tu. Hatuangalii, hata tukikutana na yeye tunampiga kama 4 vile vile, uhakika tu. Hatuelewi kuna Yanga nikikutana naye sasa hivi huyo kisiki chake Aucho, tunatibua Aucho, watoto wanaingia pale kati wanafanya mambo, tunainua tu timu.
Sikiliza, huyu Mwarabu kaletwa kwenye kundi letu kwa ajili ya kugawa utamu. Na leo tumepata utamu hapo.
Nyumbani na ugenini.
Tumepata utamu tena nyumbani na ugenini.
Nyumbani na ugenini. Ni furaha.
Walisema watakufikia kwenu.
Yani sasa hivi tuna enjoy kwa ukweli. Tuna enjoy.
Sema Simba, Simba, Simba balaa.
Simba inatisha sasa hivi, wewe unaiona Simba ya kawaida babu.
Hawaamini sasa kama
Alafu sasa na stress za kumchukua Cheche na huyu mtoto Faisali, we nikiwaweka pale nimeua.
Faisal tena.
Hayo ndio matarajio yangu.
Simba hii una Faisal.
Haya ndio namtaka na Faisali. Pale namtaka na Faisali. Nimalize shughuli. Hapo nikimweka na Cheche pale nimemaliza kazi.
Wewe hela hauna, hela hauna kuchukua pesa.
Wewe hela sina kwa nini unamtegemea Aucho? Injari zile, ashapasuka yule. Hana shughuli.
Mechi nne
Akitoka Aucho unapelekewa moto.
mfululizo.
Angalia jenzi uliogoa.
Mabingwa, mabingwa, mabingwa.
Anakuja bana, wanakuja mdogo mdogo, wanakuja mdogo mdogo, wanakuja mdogo mdogo, wanakuja mdogo mdogo, wanakuja mdogo mdogo.
Ni mabingwa. Hawa ni mabingwa.
Bwana nashukuru. Bwana nashukuru bwana.
Mwarabu leo umempelekea pumzi ya moto.
Bwana atajua kwamba hajui, manake kwanza mashabiki atajua hajui.
Mwarabu
Kwa sasa ni ubaya ubwela.
Huyu ndio ubaya ubwela.
Huu ndio ubaya ubwela.
kwake.
Tuna utamu tunaupata kwa sasa, tuna enjoy. Tuna enjoy.
Jamaa sema wametoka uwanjani hawajaamini, kwani mmewafunga?
Lazima wasiamini. Lazima wasiamini.
Walivunja viti ndio maana tumekuwa na hasira nao.
Wamevunja viti.
Yaani kwa ajili walivunja viti.
Si walisema nyinyi
Huyu ndio ubaya ubwela, ugenini na nyumbani.
nini?
Na nyumbani.
Mmemaliza.
Ubaya ubwela.
Mnarudi
Imeisha hiyo. Mechi tamu sana, tumecheza vizuri. Kocha leo kapanga kikosi chake vizuri. Kacheza vizuri, kamwanzisha Ateba kati, pembeni Mpanzu, Kibu Dennis pembeni. Chezeni mpira. Kibu Dennis hapa anakuja Kagoma na Ngoma. Kagoma wewe fanya kazi, Ngoma wewe twende mbele. Papato papatu ipi wanasemaje, yuko wapi huyo? Mwambie asogee huku tumo.
Wao.
Ngoja nipokee simu ya hela, simu ya hela.
Sio ushindi wa papatu.
Hamna ushindi wa papatu papatu bro. Hamna ushindi wa papatu papatu.
Hamna ushindi wa papatu papatu.
Hamna. Wewe umeona papatu pale?
Si wanasema huko sasa.
Nani anasema hivyo?
Labda hajaangalia mechi. Hajaangalia mechi.
Anaongea hapa anajificha.
Anajificha, aje mbele huku kama nilivyo mimi huku. Aje mbele aseme huku.
Natamba.
Sisi tunafanya chochote kwenye nchi.
Lakini anasema moto wa mabua huu.
Wa mabua? Wa mabua eh? Sasa ngoja tukutane na wao. Ngoja tukutane na wao. Si wa mabua, si wanautaka, tunawasubiri wao. Wao si ndio kwenye kundi kila timu inagawa utambasi wao kule ndio wanagawa wao kule.
Bwana sio umetoka kumkunguta mtu jana.
Ah, wewe mazembe naye, si wale wote mazembe.
Hujamwona Drogba?
Wale wote Drogba nani?
Drogba
Nani? Drogba, Kibu Dennis ndio Drogba.
Drogba miaka 19.
Wapi? Wapi?
Drogba miaka 19.
Wapi wewe umemuona? Wapi?
Jana kapiga goli hapa la Kimara.
Hamna chochote. Hamna chochote bro. Hamna chochote.
Lakini goli za kufunga goli kali.
Kwani hilo goli tufunga si goli baya hilo? Hilo goli baya. Wewe goli linatoa hapa. Lilo goli baya.
Ndugu yangu cha kukusaidia, mwambieje aangalie kule Kibu anavyowatesa na chazi ya ua ni kazi ya Msimbazi.
Na marudio bado yako pale.
Simba hawana kazi mbambamba. Saizi Simba ni weka, tunafanya kazi yetu kwa ipasavyo. Kwa sababu gani? Tukiweka mpira mguuni, tukifika golini kwako mara tatu mara nne hatukuachi salama.
Balaa lipo.
Hiyo ndo Simba. Slogani ya Simba haina masiala.
Simba nayo imekuwa gusa achia twende kwao.
Mnakwenda robo finali na ushindi wenu papatu papatu, mnaweza mkatoboa?
Brother,
Simba nayo imekuwa gusa achia twende kwao.
Hamna, Simba sio gusa achia.
Papatu papatu,
Sisi sio gusa
mtani
goli moja moja.
achia.
Watafunga robo finali na goli moja.
mwenyewe kakaa hapa anaangalia mpira, anakwambia hiyo Simba naipa bigi hapo.
Bigi hapo nani anampa?
Wanasema na nyinyi mseme gusa achia twende kwao.
Ah, gusa achia nende twende wao, angalia jana kolojuani ile baba, yule hamna mpira pale.
Hii Simba inapiga
Angalia
Mnatuweka roho juu.
mpira sana.
haisumbui ile.
Simba mnatuweka roho juu na
Anasema piga.
Baba, angalia msimu huu, mzunguko wa kwanza si umeisha, unaenda wa pili.
goli moja.
Si tumewekwa wenyewe. Tunaanza sisi watani. Watani tunaanza mzunguko wa pili huu. Wewe kaa kimya, angalia mpira Benjamin Mkapa.
Sasa hivi kuna mtu anaitwa Jonathan.
Umeelewa?
Umesikia?
Mzee wangu kwema.
Sasa hivi
Kwema.
Wanasema hii Simba ni kama gusa achia twende kwao.
Ah, papatu papatu. Wanatupa pressure. Goli moja.
Simba.
Tunashangilia mpaka tunasimama juu kwa goli moja, mpaka mpira unaisha tunashikilia bomba.
Nimefunga goli moja nikiwa wapi?
Yeah. Mechi haina ugenini, haina nyumbani.
Haina ugenini wewe.
Tunatakiwa tufunge magoli mengi. Tunakwenda kwenye makundi sasa hivi, tunatoka kwenye makundi tunakuja robo finali.
Mbona nyinyi hamjawahi kushinda magoli mengi ugenini? Nyinyi mbona hamjawahi kushinda magoli mengi huko hayo?
Kama ipi? Kama ipi?
Si mlienda Algeria huko?
Algeria tumeshinda. Tulikuwa kwenye nusu finali tukashinda goli moja nusu finali. Sasa hivi huko kwenye makundi.
Si juzi mmetoka kucheza Algeria kule. Juzi mmetoka kucheza Algeria ni si mmeshinda mengi.
Tumefungwa bao mbili. Tumefungwa bao mbili.
Kufungwa mbili na kushinda moja kipi bora?
Bora kushinda moja. Bora kushinda moja. Sikubali kwa sababu Yanga yangu, najua Yanga yangu ilikuwa vipi. Ilikuwa haijajipata. Tulikuwa kwenye hujuma.
Au tena. Nani alikuwa anafanya huko? Nani alikuwa anafanya huko?
Wewe hujui.
Mimi sijui.
Hujui kwamba Gamondi alikuwa analipwa na Simba? Hujui? Kwa nini Gamondi alifukuzwa? Kwa nini Gamondi aliondoka?
Mlifungwa. Mlifungwa.
Gamondi alikuwa analipwa na Simba.
Hebu ninong'oneze, unasema?
Yanga wamestuka. Gamondi alikuwa amenunuliwa na Simba na ndio maana Simba wakawa wanasikitika kuondoka kwa Gamondi.
Niambie mimi mzee wangu.
Sasa kaja gusa achia.
Wewe unasema kwa sauti. Hebu ninong'oneze mimi kwamba ninong'oneze mimi kwamba Gamondi?
Nasema gusa achia. Nasemaje?
Gamondi.
Kwani Fadlu na Ramovic nani kaanza kufundisha?
Gamondi?
Nasema Gamondi alikuwa analipwa na Simba kuijumu Yanga. Baada ya kustukia tukafungwa mechi 2 tukamfukuza kocha. Sasa hivi tuko on fire.
Gari
Anakuja Ramovic.
Germany machishi.
Anakuja Ramovic. Kashinda goli 3, kashinda 4, kashinda 5. Fadlu yuko na timu muda mrefu. Goli zake ni hilo.
Moja moja. Bwana shukrani sana.
Goli zake ni hilo moja moja.
Pointi 3.
Ramovic.
Mpanzu si umemwona lakini?
Mpanzu hamna kitu. Sasa kafanya nini leo Mpanzu? Funga jondo huyo mmoja tu. Kuna striker yupo wa Simba alifunga goli hivi karibuni? Striker wa Simba yupo alifunga goli hivi?
Alifunga goli? Wewe unataka kushindi striker?
Striker kwa kazi yake nini striker?
Nani?
Sio kazi yake nini?
Kazi yake kushinda ndio.
Nani kafunga kwenu nyinyi Simba?
Wewe unataka
Ndio maana mnaambiwa magoli yenu ya papatu papatu.
Muulize yeye. Kwani
Magoli yao ya papatu papatu.
Baba tunaongoza kundi kaka.
Nani? Nani?
mbona Dube jana hakuweka?
Kwani Mzize nani?
Baba tunaongoza kundi.
Mbona Dube jana hakuweka nyavuni?
Mzize nani?
Wote si wanacheza kwa
Mzize nani?
Au nani?
Tumeweka striker wawili, Mzize striker, Dube striker.
sawa.
Ulikuwa nyumbani wewe.
Nyinyi mna mastriker wangapi?
Shukrani sana.
Haya, asante.